Ninaomba niseme jambo hili ambalo Bwana amesema ili tukahitimishe. Naamini unabarikiwa. Nami nitayasoma jinsi yalivyo nisikosee, sababu alipokuwa ameniamsha nikaandika. Nikaandika. Na inanisaidia ili usiruke neno. Bwana amenieleza juu ya ujenzi wa hekalu la Vuka Yordani. Bwana akaniambia liambie kanisa mambo yafuatayo na wale wote wenye mapenzi mema. Tumetangaza ya kwamba kila mwisho wa mwezi tutachangia tena, si ndio? Kwa hiyo mtu ambaye anasikia ndani ya moyo wake kuchangia aanze kufanya hivyo. Kwa nini? Sikiliza haya ambayo Mungu amenieleza. Moja, Bwana akaniambia waambie kanisa na watu wote wenye mapenzi mema waendelee kulichangia kanisa kwa ajili ya ujenzi wa hekalu langu. Ndipo na mimi Mungu, hekalu langu linapoendelea kupendeza, ndipo na mimi Mungu nitawajengea miji yao mizuri sana. Na kila atakayechangia kwa uaminifu nitamjengea mji wake mzuri sana. Na mataifa watakuwa wakishangaa juu ya miji yao. Na wengi watakimbilia ama watanikimbilia mimi Mungu, kwa sababu nitawaongoza namna ya kujenga miji yao vizuri, na nitafungua milango ya fedha. Hata kama wanaona hawana fedha kwa sasa, lakini nitakuja kuwajengea miji yenye heshima. Kila mmoja atakapoingia kwenye miji yao atanishangaa mimi Mungu na kunigeukia na kunitafuta mimi. Wasiache kunitumikia kwa fedha zao, hakika wanaweka kwenye benki isiyoharibika, watakuja kuwa na faida kubwa sana. Mungu akaendelea kusema, wafurahi sana katika kunichangia katika kulijenga hekalu langu. Ndivyo na miji yao itakuwa na heshima na kuipamba sana, na watoto wao watakuwa na miji yenye heshima kubwa. Watoto wao watafunguliwa mambo makubwa, watakuwa wenye nguvu katika taifa hili na mataifa mbalimbali. Watoto wao ambao wao wazazi wananichangia nitawainua na kuwabariki. Na wale waliopoteza fahamu zao, maana wako wengi ambao waliharibiwagwa watoto wao fahamu zao. Mungu akaniambia, lakini hao wazazi wao walinitazama, waliamua kunitumikia kwa kutoa sadaka zao kwa ajili ya ujenzi wa hekalu langu. Hivyo waambie wale watoto wao walioharibiwa fahamu zao, nitaanza kuwafungua fahamu zao, nitawatakasa fahamu zao, watakuwa wenye ufahamu mkubwa, hata wazazi wao watakuwa wakishangaa ni kitu gani kinatendeka juu ya familia zao. Mungu akaniambia ni kwa sababu hao wazazi wamenitumikia kwa fedha zao bila kujali changamoto zao. Nitawapa kibali kikubwa wale wote watakaoendelea kunitumikia kwa kuchangia hekalu langu. Wale waliokosa vibali hata kwenye familia zao nitawapa vibali vya ajabu, na kila mmoja atapata kibali kwa namna ya tofauti. Na watu wengi watanikimbilia mimi Mungu kwa sababu ya kibali kitakachokuwa ndani yao. Mimi Mungu si mwanadamu hata niseme uongo. Nitayafanya hayo kwa wakati na kwa wepesi. Nitafanya kwa haraka wala sitakawia. Wataniona kwa wepesi, asema Bwana wa majeshi. Amen. Kwa hiyo nataka nikusihi kila mtu anayesikia jambo hili, ndilo Mungu aliloniagiza. Ametoa nafasi kila mwezi tuchangie. Kwa hiyo wewe hata kama umechangia na unasikia moyoni mwako kuendelea kuchangia, basi endelea kufanya hivyo, na risiti unaleta mwisho wa mwezi. Tutaleta risiti zetu hapa na tutaomba tena awamu nyingine kwa wale wote ambao pia watatuma michango yao na risiti zao, na Mungu atatubariki sawa sawa na ahadi yake. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza. Amen.